Naam, kutokana na rekodi tishio alizokuwa nazo Young Africans katika michuano ya kimataifa hususan mwaka jana mara baada ya kutinga hatua ya fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho kwa ngazi ya vilabu barani Afrika na dhidi ya USM Alger na kupoteza kwa kanuni, kimsingi imekuwa ni kama silaha kubwa kwa Young Africans katika michuano ya CAF Champions League dhidi ya wapinzani wao ambao watakwenda kuumana nao hapo baadaye, na hapa naizungumzia Mamelodi Sundowns. Na of course kutokana na trend hiyo ya statistics, lakini pia kutokana na performance kubwa ambayo Young Africans wamekuwa wakionyesha katika pichi, imekuwa ni tishio, imekuwa ni threat kwa wapinzani, na this time around ni kama Young Africans confidence yao iko juu sana wakijaribu kucompare performance ya msimu uliopita na jinsi ambavyo performance yao ilivyo msimu huu, basi unaona kuna kila nafasi ya wao kuweza kutinga hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kubwa zaidi ni namna ambavyo nyota wao tayari wamekwisha rudi katika viwanja vya mazoezi, wamekwisha jiunga na kambi ili kuweza kujifua vema, kujifua vizuri ili kuweza kuandaa strategies zao, kuandaa mikakati yao kuwakabili wapinzani wao katika hatua hiyo adhimu kabisa, hatua ya kipekee kabisa. Na hapana shaka tunapozungumzia Mamelodi Sundowns tunazungumzia moja kati ya timu ambazo ziko vizuri, moja kati ya timu ambazo zimejijenga kweli kweli, timu ambayo iko organized. Na so far inatakiwa tu ifahamike ya kwamba Young Africans, lakini si tu Young Africans, hata pia wanaocheza na Ahly kwa maana Simba Sports Club ama vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara ambavyo katika hatua ya robo finali vinatakiwa vijiandae vizuri, vinatakiwa vijimwambafai vizuri, vijitengenezee strategies nzuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa sawia kabisa. Na hapana shaka, speaking about Mamelodi Sundowns, speaking about Ahly, hizo ni timu kubwa barani Afrika, timu ambazo ni Giants of Africa katika aspect ya soka, katika professionalism ya soka. Na sofa kwa timu hizi mbili kukumbana na vigogo wa Kariakoo, michezo itakwenda kuwa ni michezo ya kipekee kabisa, michezo ya kinamna yake. Lakini ni nani hasa ambaye anajipa asilimia ya kusonga mbele? Pasi na shaka Simba Sports Club, kutokana na uzoefu waliokuwa nao na si wageni kuumana na Ahly Football Club, na wanawafahamu vizuri wapinzani wao hao, wamekutana nao mara nyingi zaidi katika michuano ya CAF Champions League. Hivyo basi inakuwa inawapa kama confidence fulani, ile hali ya kujiamini ya kwamba wao na nafasi kubwa ya kuitandika Ahly na kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Lakini kubwa kabisa ambalo ningependa kulizungumzia ni namna ambavyo michuano ilivyo migumu kwa pande zote mbili, licha ya kwamba Ahly wana ubora mkubwa, lakini tunafahamu vyema namna mchezo wa mpira jinsi ulivyo, unabadilika saa yoyote na nyakati yoyote, na inawezekana pia kwa wakati huu ukawa ni wakati sahihi ama ukawa ni wakati bora wa Simba kuweza kuichakaza vikali Ahly na kuweza kutinga hatua ya nusu finali. Kumbuka mwaka jana Simba ili